Mwanamke alipoona, swali, asingelikuwa na macho angeonaje? Mimi nataka nikwambie, shida sio kuona. Shida unapoona unawaza nini? Kwa sababu kazi ya jicho ni kupeleka taarifa kwenye ubongo. Ndio maana unapotaka kuoa ni jicho ndio linaona, unaperuza kwenye mtandao, unaona kamdada, ufahamu unakuambia haka ni kazuri, ama nakuambia huyu ni mbaya. Jicho linapoona linapeleka taarifa. Sasa ninataka nikwambie, utakapojiendekeza kuona vitu vibaya, unakuwa unapeleka taarifa mbaya kwenye ubongo wako, na ufahamu wako ukiwa huna nguvu, utakuwa ni mtumwa wa dhambi always. Mimi nilihangaika sio chini ya miaka 3 najaribu kutoka kwenye dhambi ya kujichua, sikuweza. Kwa sababu gani? Nilikuwa nikitaka kutoka huku bado naongeaongea na mabinti, alo alo, nimekumisi, nimekumisi pia, nitakuvisit, nitakuvisit pia. So huko kuvizitiana huko, mimi nishakwambia hivi, hata macho yanaweza yakaona, hata mdomo unaweza ukaona, kwa sababu mdomo unaposema nakupenda unapeleka taarifa kwenye ubongo. Ukipeleka taarifa kwenye ubongo, ubongo unaanza sasa kukushawishi. Nasema now take action. Nguvu ya kuona, unatizama nini? Unapotizama, je, kinakupelekea kuyatenda ya Mungu ama kuyatenda ya shetani? Ndio maana mimi TikTok sina, Instagram nilivuta jana. Kwa nini? Kwa sababu TikTok na Instagram ni moja kati ya mitandao inayobeba mauchafu mengi. Huwezi ukaenda TikTok ukose kuona mwanamke ambaye amevaa makalio sijui yako wazi, huwezi ukakosa. Wengine uchi kabisa wa mnyama. Ile inaitwa Sodoma na Gomora. Mtumishi hauna imani, mtumishi unaogopa wanawake, hauna imani. Anasema mimi nina imani, lakini siwezi tu nikakaa eneo ya hatari kwa kutegemea muujiza. Wengi wenu mnaanguka dhambini kwa sababu ya kujiamini kwa kipumbavu. Yesu mwenyewe, sikia, Yesu ukimsoma vizuri kwenye Biblia, kuna maeneo alipoona watu wanamzingira alijificha. Kuna mahali alipoona watu wanamfuata alitembea. Anasema hapa nitakuja nife kabla ya wakati. Sasa watu wengi wanaingia dhambini na wanajikuta ni watumwa wa dhambi kwa sababu ya kujiamini kwa kipumbavu. Mimi nataka nikwambie, kushinda dhambi sio upako na ukali, ni kanuni. Ni kanuni brother. Mimi naongea haya kwa sababu tuliyapitia mengi na yametuathiri vingi. Ndio maana nakwambia kushinda dhambi ni kanuni. Taa ya mwili ni jicho. Jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa safi. Lakini jicho lako likiwa chafu, mwili wote utakuwa na giza. Giza ni nini? Giza ni shetani, giza ni dhambi. Ndio maana hakuna ambaye unatizama video chafu ambayo utaniambia uko salama. Tusidanganyane. Tusidanganyane. Mimi ningetamani na mengi sana ya kuzungumza, lakini nina uhakika kuna watu ambao nadili nao kwenye kipengele hiki. Jana mama fulani akakomenti, akanitumia audio ya dakika 77, dakika 14 private. Kasema, mtumishi, haya mambo mbona unayaongea bila hata kukwama? Nasema mambo gani? Haya ya wanawake kuangalia vitu vya ajabu na kujifanyia vitu vya ajabu kwenye miili yao. Nikasema kwani imekuwaje? Eti haya mambo yapo mengi. Nasema mimi najua yapo, acheni kuyafanya. Mimi ninajua hivi, Mungu alitia macho ili tutizame wema wake. Mungu alitia mawazo yetu ili tuyawaze mapenzi yake. Mungu alitia midomo yetu hii ili tuzitoe sifa zake. Lakini sasa Shetani amegeuza matumizi ya miili yetu, amegeuza matumizi ya wazo letu, mpaka kuna watu wengine wanasimama na ni mtu mzima, ni mtumishi wa Mungu mzima, anasimama na kuambia hakuna mwanadamu asiyekuwa na tamaa. Sema what? What? Yaani mtu anasimama madhabahuni, hakuna mwanadamu asiyekuwa na tamaa. Acha hayo mambo hayo. Acha hayo mambo hayo. Yesu alikuwa na tamaa. Eti Yesu yule mwanamke Msamaria pale alipokuwa anaongea naye Yesu alikuwa anamtamani. Ndo wewe mwingine mwanamke ambaye alikuja akalia kwa machozi, eti Yesu alikuwa akimtamani. Yatatumiza maisha tunayoishi, yatatuathiri maisha tunayoyaishi, yatatumiza, yatatupeleka kinyume na Mungu sana. Kwa nini? Kwa sababu sisi tumeumbwa ili tuyatende mapenzi ya Mungu, tuliumbwa ili tuyatazame mema ya Mungu, lakini sasa hivi tumejigeuzia, na cha ajabu tumejitungia maneno yetu. Hakuna mwanadamu asiyekuwa na tamaa, wote wote ni wazinzi. Lazima mzinzi ni wewe, kwa sababu tuko watu hapa. Leta mabinti unaojua wewe wazuri, wapange hapo. Mwanadamu anakuwa wa kawaida kwa sababu ya kuto kuchukulia maanani neno la Mungu. Ni kweli ukikaa nje ya Mungu hakuna mwanadamu mtakatifu, lakini ukija ndani ya Yesu penyewe kabisa, watu wa Mungu, kama mimi nimekuwa kubadilika, mimi wewe unasemaje? Tumeanza kuvaa tusuti huku utu twa bei ndogo, kazuti ka bei ndogo tu mahali fulani, lakini ni zaidi ya nguo za dola 500 ambazo tulikuwa tunanunua. Wewe Yesu hujamuona wa maana kweli? Kama sisi tumeweza kubadilika kwa sababu ya kuona athara ya dhambi, my brother, wewe ing'ang'anie dhambi unavyotaka, dhambi itakunyonga. Dhambi haina rafiki, dhambi mwisho wake kabisa ni kukunyonga. Ndio maana alisema mshahara wake ni mauti. Full stop. Ah, mtumishi, mbona mimi bado natenda dhambi sana ila sijafa? Neema ya Mungu inakuita utubu. Kwa nini? Nikusomea hapa. Ameandika neno hapa Mungu kwenye kitabu cha Ezekiel. Ezekiel sura yake ngapi hapa? 33 nadhani. 33 mstari wa ngapi? Ngoja nisome 7 na kuendelea. Lakini ngoja nianzie 10 na ngoja nianzie 33:10 anasema, na wewe mwanadamu, sema na nyumba ya Israeli, ninyi mwasema hivi kwamba makosa yetu na dhambi zetu ni juu yetu, nasi tumedhoofika katika dhambi hizo, basi tungewezaje kuwa hai? Bwana Yesu asifiwe. Watu wanauliza kwamba sisi, nyie mnasema mshahara wa dhambi ni mauti, lakini sisi tunaendelea katika dhambi hizo, sasa tumewezaje kuwa hai? Biblia inasema 11, waambie kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, sikufurahi kufa kwake mtu mwovu. Na anasema waambie kama mimi niishivyo, asema Mungu, sikufurahi kufa kwake mtu mwovu, bali agairi mtu mwovu na kuiacha njia yake mbaya akaishi. Gairini, gairini, mkaache njia zenu mbaya. Mbona mnataka kufa, enyi nyumba ya Israeli? Umesikia haya? Anasema wanadamu mnasema kwamba wahubiri mnatusumbua, mnasema tukifanya dhambi tutakufa. Mimi nimekuwa na miaka 5 niko mzinzi, nimekuwa miaka mingapi? Nasema hivi, Mungu anasema sikufurahi kufa kwake mtu mbaya. Anasema bali ninachotaka ni mtu mbaya agairi. Kugairi ni kugeuka, kugairi ni kuacha. Mkagairi na kuziacha njia zenu mbaya, mbona mnataka kufa? Mungu anamaanisha nini kwa kusema mbona mnataka kufa? Utakufa ni wakati unapotenda dhambi. Mtu wa Mungu huwaga hafi, huwaga analala. Wasikia anasema akufurahi kufa kwake mtu mbaya.
Ni mtu mbaya agairi na kuiacha njia yake mbaya. Anasema gairini, gairini, mbona mnataka kufa enyi nyumba ya Israeli? Ninataka nikwambie, jicho lako linaona nini? Na unapoona inakupelekea kufanya nini? Sasa hivi ukitaka kuangalia mtu ameokoka, usimwangalie amevaa suti kama ya kwangu, usimwangalie amevaa nguo ndefu, joo, kitambaa. Ukitaka kuangalia mtu ameokoka, mchukue simu, mchukue simu, mwambie mtu wa Mungu, naomba kwanza simu yako tu nitumie. Ukiona amekupa bila shida kabisa, amekufungulia password kama ina password, sema wewe alhamdulillah umeokoka. Ila ukiona ameanza masababu, anasema mimi simu yangu mimi, ujue huyo ameokoka wokovu wa kuvaa kitambaa, ameokoka wokovu wa kuvaa suti, lakini ukweli ni kwamba simu yake haijaokoka. Nami nataka nikwambie kitu ambacho simu imebeba ndivyo vitu ambavyo moyo umebeba, kwa sababu simu hii huandika mambo yaliyomo ndani ya moyo. Hiyo iende hivyo, hiyo ipokee hivyo hivyo, hiyo ipokee hivyo hiyo. Narudia tena, watu wengi tumeokoka kwa kuvaa suti. Watu wengi tumeokoka kwa kuimba kwaya. Watu wengi wameokoka kwa kuvaa kanzu ndefu na vitambaa. Watu wengi wameokoka kwa kunena kwa lugha na kuingia katika vyumba vya maombi. Hapo tumeokoka, lakini nakupa mtihani mmoja tu. Kama unataka kumwangalia mtu ameokoka kabisa, pitia simu yake. Pitia tu simu yake, mwambie mtu wa Mungu, mimi nadhani ya kwamba mtu ambaye ameokoka kabisa kila kitu chake ni nuru, naomba simu yako. Mtumishi wa Mungu mmoja siku moja akataka kutumia simu yangu kutumia maps. Akaniomba, Ulimwengu, naomba simu yako. Nikamwambia brother, chukua simu hii hapa. Akasema haina password. Nikasema haina, wewe chukua tu. Mtu huyo alirudi akasema, wewe nimekuongezea asilimia katika wokovu wako. Nasema wewe ongezaga mwingi sana. Sasa mtumishi, kama ndo umeshakuwa na mchumba wewe unasemaje? Kuwa na mchumba haijamaanisha kwamba ndo mwanze kuongea matope. Nataka nikwambie jicho lako linaona nini na linapoona linakutuma kufanya nini. Dhambi ni matokeo ya kuona kubaya. Yesu wa huruma. Nimesema dhambi ni matokeo ya kuona vibaya. Dhambi ni matokeo ya kutizama vibaya. Kwa sababu dhambi ni kutenda kinyume na Mungu, na hautatenda bila kufikiria. Yesu wa mbinguni asifiwe. Hautendi bila kufikiria. Mimi ninachotaka ufahamu ni hiki, ya kwamba epusha macho yako kuona visivyooneka ukitaka kuwa vizuri. Ndio maana Yusufu, wakati mke wa Potifa anamjia, mwanamke anamjia, anakuja mwanamke, jamaa anamwangalia, anakuja na kitenge anamfunulia. Jamaa anasema anifunulia mimi, nakimbia. Jamaa akakimbia. Mimi nakwambia dhambi inakimbiwa. Yaani ukiona mtu anakimbia mchaka mchaka, mtu anakimbia, wewe anakimbia dhambi. Ndio maana sisi wengine tukienda kwenye sombeo naona tunapita haraka haraka. Unakimbia nini? Nakimbia dhambi, mshamba sawa, mimi ni mshamba, ila mimi nakimbia dhambi. Ninajua hii dhambi ina hatari, hii imeua wengi. Mimi nakimbia dhambi. Wewe kaa bauza mahali fulani, vimba, kaa mahali bauza. Eti wewe unavimbia dhambi. Muulize Daudi. Daudi kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Samueli, Daudi huyo anapita juu cha Wafalme wa Kwanza. Daudi anapita juu, anamwona mke wa Uria. Daudi anapiga chabo, anasema ashe, mwanamke mzuri. Macho yameona, yameasiri ubongo. Ukitaka kukaa mbali na dhambi, epuka kuonaona vya kipumbavu. Mimi nakwambia, ni nani mzee, Mishale mingi. Anasema mbona sio unajiita nyani mzee na wewe bado ni mdogo? Anasema mimi ni mdogo. Umeona kipara kile cha mchezo? Kipara hiki kinakuja hapa hiki. Unaona ni mchezo? Mungu ana malengo makubwa sana ya kutufanya hivi. Sio mchezo, hapana, sio mchezo. Usidhani tu kwamba ilitokea tu, hamna. Hamna. Daudi mtumishi wa Bwana ameenda amejifanya bauza, anapita juu. Alipokuwa akipita juu akaona, akachungulia, akasema aise,